Kushukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Sister Helen, karibu sana. Tumekumiss. Bwana asifiwe. Ni vizuri kucheka. By the way, nakuwa mwalimu wa science. Kwa wale hawajui. Science inasema hivi na psychology. Mwanadamu ako na mishipa mingi sana. Ukikasirika, mishipa yenye inajikunja ni 3,000. Mishipa yenye inajikunja ndani ya mwili safari moja, wakati umekasirika tu kwa hiyo sekundi moja, 3,000 ukikasirika. Lakini ukifurahi, ukiwa na furaha, mishipa zote zote zinafanya kazi. So mishipa 3,000 zikikasirika, maisha inapunguka. Maisha inapunguka. Ndani yako uhai wako kisayansi unashiriki. Inanyonywa. Lakini ukifurahi ina expand na mwili wako unakuwa rejuvenated. So ni vizuri kufurahi ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante, nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa sababu yenu nyinyi nyote. Mungu awatende mema tunapoingia katika nyumba ya Bwana tukiwa tumefurahi. Shalom. Jackie, nataka uchukue tu mic. Kuna kawimbo nataka tusaidiane. Kawimbo naona nasikia kakini. Kuja, kuja, kuja mimi. Kuja chukua uimbie tu pale. Ingia tu pale pole pole, pea milio. Na kawimbo kanakuja na kingine bishop amechochea chochea hapa, lakini kameenda. Mimi najua, najua mtetezi wangu. Tuimbe.
Anaishi,
Oh,
anaishi, najua
mtetezi
wangu anaishi,
anaishi.
anaishi.
Mimi najua, najua mtetezi
wangu
Baba
anaishi,
Baba
anaishi,
najua
mtetezi wangu anaishi, anaishi,
anaishi, anaishi. Tuseme wote
anaishi.
Yesu
Anaishi,
Baba
anaishi, anaishi.
Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nataka kutukuza, maana ni neno lako katika kitabu cha Ayubu ya kwamba baada ya Ayubu kusongwa na matatizo na shida nyingi, aliinua macho yake juu akasema, najua niko na uhakika ya kwamba mtetezi wangu naishi. Asubuhi ya leo we declare and decree that, oh Lord, unaishi ndani ya maisha yetu, licha ya mambo yote ambayo yanatukumba, licha ya uchumi wa nchi, licha ya matatizo mengi Rabi, lakini jambo moja tunajua ndani ya maisha yetu kwamba wewe unaishi ndani ya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Asante kwa ujoli wako Rabi, asante kwa utumishi wako. Tunapolisikiza neno lako Jehova, tufundishe jinsi inavyopasa sisi kuenenda. Asante ni maana unatenda. Asante kwa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Asante kwa Yesu kuinuliwa ni kwa sababu yetu. Asante Jehova kwa nguvu zako zinazoendelea kutufundisha asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu ni maana unatenda. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba nikiamini. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Asubuhi ya leo nataka tuendeleze mafundisho yetu ya imani. But leo nataka tuongee kuhusu when God is silent. Wakati Mungu unaweza ona Mungu amenyamaza ndani ya maisha yako. When God is silent. So fungua nami kitabu cha Zaburi. Na Mungu anasema kitu, Bishop. Wakati uliniambia nitafundisha, what came in my mind ilikuwa Zaburi moja. What came in my mind was Zaburi moja. Na ninafurahi maana neno la msingi asubuhi ya leo umesoma Zaburi moja. So Mungu, God is here. And Mungu anaongea. Na tungali kwa Zaburi hiyo hiyo 11 mstari wa 3. Mwenye amepata taki unaweza soma, najua uko na mic hapo. Zaburi 11 mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi 11 3-4.
Yes. Yes.
Neno linasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Baba, katika jina safi la Yesu, asante kwa neno lako. Tufundishe Jehova kama wewe umekusudia, jinsi ambavyo umekusudia asubuhi ya leo tukaweze kukujua na kufahamu zaidi. Asante kwa Roho Mtakatifu unapotufundisha. Pokea sifa na utukufu maana unatenda. Mtu mmoja aseme amen. When God is silent. Wakati kwamba katika maisha yako inaonekana kana kwamba Mungu amenyamaza, kana kwamba kuna kitu unaguza unaona hakiendi, kana kwamba kuna mahali unataka kwenda lakini unaonekana kana kwamba sisongi, mahali kwamba unataka watoto wasome lakini unatafuta school fees ya mwenyewe haipatikani. Unapatikana kwamba unafaa uende mahali lakini hausongi. Kama wewe ni mwanafunzi unajaribu sana, unasoma usiku na mchana, mtihani bado unaanguka. Uko college kama mimi, wanakufundisha hii maneno ya mwenyewe hii ya masomo, unajaribu hata unasema leo nataka nifungue tu macho nisikie, lakini bado unapata kwamba haifanyi nini, haiwezekani. Wewe ni mtu nataka kuongea na asubuhi ya leo, maana katika hali ya kibinadamu, mchungaji, wewe unaweza ona kana kwamba Mungu hanioni, amenisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mwanadamu, lakini kwa Mungu sio njia sawa. Kwa hivyo kuna uwezekano unaona umefinywa na mambo kama na hayo, umefinywa vizuri, alafu wewe unaona huyu Mungu hata hayuko. Lakini kumbuka the same Bible inasema mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu. Umeitwa mpumbavu, huyu ambaye unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Sasa asubuhi ya leo nataka tuangalie tujue kwamba ili tusipatikane katika huu mstari wa upumbavu, Biblia inatuambia, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki. Now, mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu ambaye anafanya amri za Mungu, anaenda katika njia ya Bwana. Sasa huyo mtu ndio Biblia inasema misingi zake zikiharibika atafanya nini? Sasa mtu kama huyo ndio katika macho ya kibinadamu anaweza onekana kana kwamba Mungu, anaweza onekana akisema Mungu amenyamaza ndani ya maisha yangu. Huyu Mungu kweli uliniumba? Hata unaanza kuuliza Mungu maswali mengi. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, nikuletee habari kwamba when God is silent, when it seems that God is silent in your life, just know that God is preparing a stage for you to go to the next level. Mungu anatayarisha nafasi nzuri kubwa yako kuingia katika level nyingine. Bwana asifiwe. Mtu ajisikie. Nasema wakati inaonekana kana kwamba Mungu amenyamaza ndani ya maisha yako, unaona kana kwamba Mungu Nyamaza na kutia moyo asubuhi ya leo kwamba Mungu anakutayarishia nafasi kubwa kesho. Ungekuwa umesikia ungesema amen. Mbola he, unuinyoli kwamba unaonekana kwamba mambo yanakufinya finya mpaka unaanza kusema Mungu hayuko, amenyamaza. Nakutia moyo asubuhi ya leo kwamba Mungu anakutayarishia nafasi kubwa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ujumbe wa asubuhi ya leo. When God is silent, when it seems that God is silent in your life, he is preparing you to the next level. Bwana asifiwe sana. Kama misingi ikiharibika ya mwenye haki, mwenye haki ni mtu ambaye anamjua Yesu Kristo. Mwenye haki ni mtu ambaye anaishi kwa imani. Mwenye haki ni mtu ambaye anajua Yesu ni mwokozi wake. Mwenye haki ni mtu ambaye anaelewa kana kwamba Yesu anaishi ndani mwake. Maana Biblia inasema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu. Sasa huyu mtu anaelewa, anajua kwamba Yesu yu nami. Lakini kwa sababu yeye ni binadamu, yeye hayuko 100%, anaweza sema kana kwamba Mungu ameniacha. Mtu kama na wewe ndio naongea nawe asubuhi ya leo kwamba when it seems that God is silent katika maisha yako, chochote unachokiguza, jua Mungu anakutayarishia mambo makubwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza mstari huo, mlango huo, mstari wa kwanza unasema Bwana ndiye niliyemkimbilia. Sasa angalia, nimekwambia mwenye haki ni mtu ambaye anaenda katika njia za Bwana. Sasa huyu mwenye haki, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema Bwana ndiye niliyemkimbilia. Je, imesema irizi ndiyo niliyokimbilia? Imesema bibi yangu ndiye niliyemkimbilia? Imesema mume wangu ndiye niliyemkimbilia? Imesema mama yangu ndiye niliyemkimbilia? Imesema Bwana ndiye niliyemkimbilia. When it seems that God is silent in your life, kimbilia Bwana, kimbilia Yesu. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu Bishop amesema asubuhi kwamba Musa, wana wa Israeli walipokuwa wanaumwa na nyoka, Mungu hakuondoa hizo nyoka. Katika hiyo shida, katika matatizo hayo, Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na uinue. There is something you are supposed to do wakati unapatikana kwamba umefinywa, uko katika shida. Kuna kitu unafaa ufanye. Ile kitu unafaa ufanye, kimbilia Bwana. Mungu akaambia Musa, yule atakayetazama, Yesu ameumwa, ako katika shida ya kuumwa, ako katika uchungu, lakini katika huo uchungu, tazama nyoka wa shaba, utapona. Usianze kulia Bwana ameniacha. Usianze kulia Mungu hayuko naye. Usianze kusema Mungu amenisahau. Katika hiyo matatizo, tazama nyoka wa shaba. Hicho kilikuwa ni kivuli cha New Testament. Kilikuwa ni kivuli ambacho kwamba tunaonyeshwa kwamba wakati unakuja Yesu atainuliwa. Vile huyu nyoka ameinuliwa, Yesu anaenda kuinuliwa, na yeyote atakayemtazama Yesu atapona. Maana Yesu anasema duniani mnamo dhiki. Yaani duniani kuna shida na mateso na shida nyingi na matatizo. Lakini jipeni moyo. So mkiwa katika hiyo shida, nyinyi mnitazame tu. Yaani ukinitazama utapona. Asubuhi ya leo, when God is silent in your life, know that he's preparing a stage for you to move to the next level. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Mbona mnaniambia niendelee kukaa katika tamaduni zenu? Mbona mnaniambia nivae ingolole? Mbona mnaniambia nifanye tamaduni zenu? Mbona mnataka niendelee kuishi katika mambo yenu ya dunia? Biblia inasema kwamba Bwana ndiye niliyemkimbilia. Nawatia moyo asubuhi ya leo wapendwa, uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, tafadhali kimbilia Bwana. Mstari wa pili unasema, maana tazama wasio haki Sitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo. Sikia, sitawakumbuka walionikinga nifikapo mwisho wa mwendo. Rudia, sitazikumbuka, sitazikumbuka taabu za njia
nifikapo mwisho wa mwendo. Sitawakumbuka walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo.
Safari,
safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Kuna watu wanakupinga katika njia, kuna shida ziko katika njia,